Asante ndugu waandishi wa habari na media kwa ujumla. Ninashukuru kupata nafasi ya kuweza kuongea machache kuhusu kinachoendelea Loliondo, Ngorongoro na pale Sale. Nadhani sisi wote tumeshuhudia katika mitandao ya kijamii kumekuwepo na mazungumzo marefu na kinachokuwa kinalalamikiwa pale Ngorongoro, Loliondo na pale Sale. Sisi kama Tanganyika Law Society na kwa niaba ya uongozi wa Tanganyika Law Society ningependa kutoa ushauri kwa mambo yafuatayo. La kwanza, Tanganyika Law Society ni chama cha kitaaluma, chama cha wanasheria Tanzania, na kazi yake kubwa ni kuishauri serikali na mamlaka mbalimbali kuhusiana na utawala wa sheria. Na sisi kama Tanganyika Law Society kazi yetu kubwa ni kusimamia na kulinda utawala wa sheria na kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinalindwa kwa mujibu wa sheria. Jana tulipata taarifa rasmi, tulimsikia mbunge wa Ngorongoro akitoa maelezo yake katika vyombo vya habari kwamba kuna baadhi ya wananchi wa eneo lake wa Masai ambao wamepigwa, wameumizwa miguu, lakini hawakuweza kutibiwa katika hospitali za eneo hilo, badala yake wamepelekwa Kenya. Sisi kama Tanganyika Law Society tunapenda kumshauri Mheshimiwa mbunge akiwa sehemu ya bunge la Tanzania kwamba madai hayo ni vizuri akayafikisha polisi, yakafanyiwa kazi, na sisi tunafuatilia kwa ukaribu sana kuona kwamba uchunguzi utafanyika, malalamiko haya ambayo ameyatoa Mheshimiwa mbunge yanashughulikiwa ili haki itendeke. Na mimi kwa niaba ya uongozi wa Tanganyika Law Society tutaendelea kufuatilia ili kuona kwamba haki za binadamu haziporwi. Na napenda nichukue fursa hii pia kuushauri umma, na hasa katika eneo linalolalamikiwa, kwamba sisi wananchi pia tusichukue sheria mikononi mwetu. Kwa mfano, yule askari polisi aliyeuawa kwa mshale, kwa kupigwa mshale na mmoja ya wale wa Masai waliopita katika eneo hilo, tunaishauri jamii kwa ujumla tusichukue sheria mikononi mwetu, kwa sababu ukichukua sheria mikononi mwako kuna madhara makubwa. Kwa hivyo tunaomba wananchi watulie, na nchi yetu ni nchi ya amani. Tungependa kuona amani katika maeneo yote ambayo yanalalamikiwa. Sisi kama Tanganyika Law Society tutaendelea kushirikiana na pande zote mbili, na napenda kutamka rasmi kwamba sisi na Chama cha Wanasheria cha Afrika Mashariki tuko tayari kuungana mkono na pande zote katika mgogoro huu kuona kwamba ukweli unajulikana na haki inatendeka. Sisi kama wanasheria hatufurahi kuona kwamba kuna malalamiko na kuna wananchi wanalalamika. Malalamiko yao lazima yasikilizwe, na pale kuna haki lazima haki ionekane kutendeka. Jingine ambalo ningependa kulisisitiza ni kwamba sisi kama nchi, sisi kama Tanzania tunajivunia amani tulionayo kama tunu ya nchi hii, na ningependa kutoa ushauri kwamba sisi wa Tanzania kwa ujumla wetu tulinde amani hii. Haitapendeza amani ambayo tumeilinda kwa miaka yote hii ikapotea. Na mwisho kabisa, napenda kuzishauri mamlaka zinazohusika, wanapopata malalamiko ya wananchi wawasikilize na majibu yatoke ndani ya muda. Kwa hiyo sisi kama Tanganyika Law Society tunaunga mkono bidii zote za kulinda haki za binadamu, tunapigania haki za Mtanzania, haki hata za wageni ambao wanakuja katika nchi yetu, haki hizo zilindwe. Lakini vivyo hivyo tunaziomba mamlaka zinazohusika na hasa jeshi la polisi kuona kwamba eneo hilo ambalo linalalamikiwa amani inalindwa. Na serikali wakati wote tunaiomba itoe matamko kwa wakati na amani ilindwe. Na sisi kama Tanganyika Law Society tunafuatilia kwa ukaribu sana kwa kushirikiana na East Africa Law Society.
Tutakwenda eneo hilo ili kuona kwamba tunashauri mamlaka, tunaishauri wananchi, tunamshauri mheshimiwa mbunge ili nchi yetu iendelee kuwa ya amani. Hatujakaa kimya, lakini tunapopata taarifa zote ambazo ni muhimu, tutaendelea kuwasiliana na wananchi na kuwapasha vilivyo. Nawashukuru sana kwa nafasi hii mlionipatia. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.